الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. Jana tuliishia katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman aliposema kwamba watu ilikuwa wanamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo mazuri, na yeye alikuwa anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo mabaya, akiogopea yale mambo mabaya yasije yakamkuta. Na Mtume alimjibu, na mwishoni Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, utalazimikiana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Nikasema kumwambia, vipi ikiwa hawana jamaatan wala hawana imamu? Hawana jamaa wala imamu. Mtume akasema utajiepusha na makundi yote, hata kama ni kubakia ala asli shajara, katika shina la mti, hata yaatiaka almautu, mpaka kikujie kifo, wa anta ala dhalika, ukiwa katika hali hiyo ni bora. Wazada Muslimun, na akazidisha Imamu Muslim, Anas Hudhaifa ibn al-Yaman amuuliza Mtume, thumma madha, kisha nini baada ya hapo? Kama Waislamu itafika kipindi watagawanyika, hawana imam wala hawana chochote, nini kitatokea? Qala, Mtume akasema, thumma yakhruju, kisha atatoka ad-Dajjalu, atatoka Dajjal, Masihi ad-Dajjal, mahu naharun wa naru, akiwa na mto na akiwa na moto, akiwa na nini? Na moto na mto. Faman waqa'a, yule atakayeingia fi narihi, katika moto wake, wajaba ajruhu, basi umethibiti ujira wake. Wa hutta wizruhu, na yamefutwa madhambi yake. Wa hutta wizruhu, na yamefutwa madhambi yake. Waman waqa'a, na yule atakayeingia fi nahrihi, katika moto wake, katika mto wake, wajaba wizruhu, basi muda huo yatakuwa yamethibiti madhambi yake. Wa hutta ajruhu, na yameporomoshwa, umeporomoshwa ujira wake. Kwa wakati Dajjal anazunguka katika miji atakuwa na vitu viwili, moto pamoja na mto. Akifanya dawa ukamkubali, akikulingania ukamkubali, ukaingia katika moto wake, Mtume asema basi ujue wewe umeingia katika nini? Katika moto, umeingia katika matatizo. Madhambi yako yote, yale mazuri yako yote yameporomoshwa, ujira wako wote, matendo mazuri yanaporomoshwa. Lakini kama utaingia katika moto wake, basi utapata thawabu. Na baadhi ya riwaya Mtume alisema alayhi salatu wassalam kuwa moto wake ndiyo mto na mto wake ndiyo moto. Kwa hiyo usije ukaingia katika moto, katika maji ukidhania kwamba yale ni maji, bali ule nini? Ni moto.
Nikasema thumma madha, kisha nini? Qala, Mtume akasema hiya qiyamu saa, kisha baada ya hapo kitasimama kiyama. Waqala Abul Aliya, anasema Abul Aliya, taallamu lislama, jifundisheni Uislamu, jifundisheni Uislamu. Fa idha taallamtumuhu, pindi mtakapojifundisha huo Uislamu, fala targhabu anhu, msiupuze. Fala targhabu anhu, msiupuze. Wa alaikum, nashikamaneni na mlazimikiane, bisirati almustaqimi, na njia iliyonyoka, na njia iliyonyoka. Fa innahu alislamu, hakika huo ndio Uislamu wenyewe. Fa innahu alislam, hakika huo ndio nini? Ndio Uislamu wenyewe. Wala tanharifu, wala msipinde, ani sirati, katika ile njia ya sawa, msitenguke katika ile njia ya sawa. Wala tanharifu, msitenguke au mkapinda katika ile njia ya sawa. Yaminan, kuliani, wala shimala, wala kushotoni. Wa alaikum, na lazimikianeni, bisunnati, na sunna nabiyikum, za mtume wenu. Lazimikianeni na sunna za mtume wenu alayhi salatu wassalam. Wa iyyakum, na mjiepushe, wa hadhihi alahwa, na haya matamanio, jiepusheni na haya matamanio. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, jiepusheni na nini? Na matamanio. Haya ni maneno ya Abul Aliya. Abul Aliya ambaye ni mmoja katika matabi'i, mmoja katika matabi'i. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, taamal kalama Abil Aliya, hebu yazingatie, taamal, hebu yazingatie haya maneno ya Abil Aliya. Abil Aliya hadha, maneno haya, ma ajallahu, utukufu ulioje. Ma ajallahu, utukufu ulioje. Yani haya maneno ni makubwa sana na ni mazuri sana. Kisha anasema Sheikh Muhammad, wa'arif zamanahu, halafu tambua ule muda alioishi. Angalia haya maneno, halafu angalia na ule muda ambao alikuwepo akayazungumza haya maneno. Wa'arif zamanahu, na tambua ule muda wake, alladhi, ambao yuhadhiru fihi, anawatahadharisha watu katika muda huo, min alahwai, kutokana na matamanio. Allati, matamanio ambayo, manittabaaha, yule atakayeyafuata matamanio hayo, allati, matamanio ambayo, manittabaaha, yule atakayeyafuata, faqad raghiba, hakika anakuwa amepuuza, anil islami, Uislamu. Man ittabaaha, yule atakayefuata matamanio, faqad raghiba anil islami, huyo atakuwa amepuuza Uislamu. Albusiri mwenye kasida Alburda anasema, fa inna ammarati bisui matta'adhat min jahliha binadhiri shaybi wal harami wala a'addat min fi'li aljamili qira dhayfin alamma bi ra'si ghayra muhtashimi law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran bada li minhu bilkatami man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu alkhayli billujumi. Kisha akasema an-nafsu katifli, anasema nafsi Ni kama mtoto, in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Yani nafsi vile ilivyo ni kama mtoto anayenyonya. Yule mtoto kama hutomwachisha ziwa mapema, yule mtoto atakuwa ni mtu mzima na bado anataka kunyonya. Ndio mfano wa nini? Wa nafsi. Mtoto yule usipomwachisha ziwa atafika miaka 3 4 bado anataka kufanya nini? Anataka kunyonya. Kisha akasema fasrif hawaha wahadhir an tuwalliyahu, basi jitahidi kuyaepuka matamanio ya nafsi. Wahadhir an tuwalliyahu, na chukua tahadhari yale matamanio ya nafsi yasije yakakuongoza. Innal hawa, hakika matamanio, ma tawalla yusim au yasimi, kwa sababu matamanio ya nafsi yanapokuwa ni kiongozi wa mtu, basi kuna muda yasim au yusimi, yanatia aibu au yanaua. Sawa? Kwa hiyo jitahidi, fasrif hawaha, jitahidi kuyaondosha matamanio ya nafsi, usikubali matamanio ya nafsi yakakuongoza, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeingia katika hasara. Kam hassanat ladhatan lilmar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Anasema kwa sababu nafsi mara nyingi inafanya jambo zuri, jambo baya ukaliona kwa nini ni jambo zuri, lakini mtu anashindwa kujua kwamba kuna muda chakula kizuri ndani yake yawezekana kukawa kuna nini? Kuna sumu. Sawa? Ndani ya chakula yawezekana kwenye asali ikawa ndio kunapatikana nini? Kunapatikana sumu. Kwa hiyo usikubali nafsi yako ikakuongoza. Sawa? Ikikuongoza, Albusiri asema hii itakutia aibu au itafanya nini? Itakuua, itakuangamiza. Wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka an-nusha fattahimi. Ikhalifu nafsi yako na mkhalifu shaitani, hata kama watakupa nasaha nzuri, lakini kumbuka kwamba nafsi si kitu kizuri wala shaitani si kitu kizuri. Lakini vile vile nafsi inapokuwa ni hakimu katika baadhi ya majambo yako, pia usikubali. Ndio Sheikh anasema hebu zingatia maneno ya nani? Ya Abul Aliya, halafu angalia na ule muda ambao alikuwa anaishi, na ule muda ambao alikuwa anaishi. Haya maneno ameyazungumza akiwa na matabi, watu wakubwa, lakini anawakumbusha kutokana na matamanio. Wa tafsiri alislami. Kwa hiyo mtu ambaye atafuata matamanio yake, huyo amepuuza Uislamu na amepuuza tafsiri ya Uislamu bisunna, kwamba Uislamu ndio nini? Ni sunna. Wa khawfihi, na hofu yake Abul Aliya ala a'lami, kwa wale watambuzi katika attabiina, katika nani? Attabiina. Wa ulamaihim, na ulama wao, wa ulamaihim na nini? Na ulama wao. Yani Abul Aliya alikuwa ana hofu kwa wale a'lam, kwa wale wasomi wa kitabii na wale ulama wao, akawa anaogopa kwamba hawa wasije wakachukuliwa na nini? Na matamanio. Ndio maana akawaambia haya maneno. Vipi kwa siku ya tabi'i? Wa min alkhuruji ani sunnati wal kitabi, na pale mtu anapotoka katika sunna na kitabu, yatabayyana laka, basi itabainika kwako maana kaulihi ta'ala, maana ya kauli yake Allah mtukufu aliposema, idh qala lahu rabbuhu aslim, pindi alipomwambia Allah kumwambia Ibrahim jisalimishe kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mtu ambaye ataacha kufuata kitabu na sunna, maana yake huyo hajakubali kujisalimisha kwa nani?
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi wa wassa biha Ibrahim, na akawahusia kwa tauhidi hiyo Ibrahim banihi, akawahusia watoto wake, wa Yaqubu, lakini vile vile Yaqubu. Ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, istafa lakumuddin, amewachagulieni nyinyi dini, fala tamutunna, msife illa wa antum muslimun, ila mfe mkiwa ni Waislamu. Wa qawluhu ta'ala, wa man yarghabu, na hakuna anayepuuza, an millati Ibrahima, mila ya Ibrahim, illa man, ila ni mtu ambaye safiha, ameitia katika upumbavu, nafsahu, nafsi yake. Wa ashbahi hadhihi al-usuli, Sheikh anasema na mfano wa hii misingi, yani wa hizi aya, na mfano wa hizi aya alkibari, misingi mikubwa, allati, misingi ambayo hiya aslul usuli, ndiyo asli ya mambo yote, ya misingi yote. Hizi aya ndiyo aslul usuli, ndiyo msingi wa nini? Wa misingi yote. Yani majambo yote yatakayofanywa lazima yajengwe katika hizi aya, yajengwe katika nini? Katika tauhid. Wannasu anha, na watu kutokana na misingi hii ya tauhid, fi ghaflatin, wapo katika nini? Ghafla, watu wamejisahau. Wa bimaarifatihi, na kwa kutambua huu msingi wa tauhid, yatabayanu, itabainika kwako maana alahadithi, maana ya hizi hadithi ambazo shekhe amezitaja fi hadha albabi, katika huu mlango wa amthali na milango mingine. Tutakapotambua hizi aya, kwa hizi aya zinazungumzia umuhimu wa nini? Wa tauhid. Basi muda huo hata hadithi zilizokuwemo humu utazielewa kuwa zote zinahimiza nini? Tauhidi, na mtu kuwa katika manhaji iliyonyoka. Wa amma al-insanu, ama mtu alladhi, ambaye yaqra'uha, anazisoma hizi aya, wa ashbahaha, na mfano wa hizi aya, anazisoma kila siku, anasoma Qur'ani, anasoma nini, wa huwa aminun, hali ya kuwa ni mwenye amani, mutmainnun, akiwa na utulivu, ana amani, akona nini? Na utulivu. Annaha, akiamini kwamba hizi aya la tanaluhu, huwa hazimgusi, hazimhusu yeye, la tanaluhu, hazimhusu. Wayadhunnuha, na anadhani hizi aya fi qaumin kanu, kwa watu waliokuwepo. Yeye anaona hizi aya zilikuwa ni za watu tu waliokuwepo, fabadu, kisha wakaangamia. Na hizi aya bwana, sijui wawaswa biha Ibrahim, hivyo si visa vya Ibrahimu, tayari ashakufa huyo. Yaani akiona kwamba hizi ni aya za watu waliotangulia, basi mtu huyu kisha habari yake. Wayadhunnuha, akidhania hizi aya fi qaumin, kwa watu kanu, waliokuwepo, fabadu, wakaangamia. Mfano, kuna mtu mmoja nilimsikia akisema, sasa Qur'ani si iliteremshwa kwa Waarabu, huku Afrika yafanya nini? Kwa hiyo utasema akili yake ni finyu, haelewi anachokizungumza. Qala Allahu ta'ala, afa aminu makra Allahi, hivi wanajiaminisha na vitimbi vya Allah? Hivi wanajiaminisha na vitimbi vya Allah? Afa aminu, hivi wanajiaminisha na vitimbi vya Allah? Si unajua maana kujiaminisha? Kwamba hawezi kunipata bwana. Yaani sasa ukasema mimi najiamini kwa jamaa hawezi kunifanya kitu. Sasa Allah anasema hivi mnajiaminisha na vitimbi vya Allah? Fala ya'man, hawezi akajiaminisha makarallahi, na vitimbi vya Allah, illa alqaumul khasiruna, ila watu waliopata nini? Waliopata hasara. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, asema khatta lana Rasulullah, alitucholea sisi, khatta lana, alitucholea sisi Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, khattan, mchoro, mstari. Mtume alichora nini? Mstari. Thumma qala, kisha Mtume akasema, hadha sabilullahi, hii ndio njia ya nani? Ya Allah. Anatolea mfano, akachora mstari umenyoka, akasema hii ni njia ya Allah.
Thumma khatta, kisha akachora khututan, vijimstari vidogo vidogo, khututan, vijimstari vidogo vidogo, an yaminihi, kuliani mwa ile njia kubwa, wa an shimalihi, na kushotoni kwake. Mtume akaweka nini? Vijinjia vidogo vidogo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, hadhihi subulun, hivi ni vijinjia. Si mnaviona hivi vijinjia hivi? Hadhihi subulu, hivi vijinjia mnaviona. Ala kulli sabilin, katika kila kijinjia, ala kulli sabili, katika kila kijinjia, minha, katika vijia hivi, shaitanun, kuna nani? Kuna shaitan, yad'u ilaihi, analingania katika nini? Katika njia hiyo. Yani Mtume anaonyesha, jamani, njia yangu mimi mtume wenu ni hii, na hii ndio njia ya Allah. Lakini huku kando huku Mtume akaongeza vijimstari akasema, huku katika vijinjia vidogo vidogo huku kuna mashetani. Katika kila kijinjia kuna shetani anaita watu katika njia hiyo. Waqara, na Mtume akasoma, wa anna hadha sirati, na Allah anasema hii ndiyo njia yangu, mustaqiman, iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijinjia, fatafarraqa bikum, vikakugaweni, an sabilihi, kutokana na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad wa Nasai. Kwa hiyo vijinjia hivyo ni ndio makundi yaliyopotoka. Kila kijinjia, kila kijikundi kinaita katika manhaji yake iliyopotoka. Babu majaa, mlango wa yale yaliyokuja, fi gharabati lislami, katika ugeni wa Uislamu. Fi gharabati, katika ugeni wa Uislamu. Mlango huu unaeleza ugeni wa Uislamu, wa fadli lghuraba, na ubora wa wale wageni, ubora wa wale wageni. Zainul Abidin anasema, laisa algharibu gharibu shami wal yamani, innal ghariba gharibu lahdi wal kafani. Anasema hakuwa mgeni, laisa algharibu ghariba shami wal yamani, hakuwa mgeni ni yule mgeni anayekwenda Sham au anayekwenda Yemen, anayekwenda katika mji ambao haujui, huyo si mgeni. Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, lakini mgeni ni yule mgeni wa sanda pamoja na mwanandani, huyo ndio mgeni. Yani kama kuna ugeni hasa basi ni ule ugeni mtu siku anapokwenda wapi? Kaburini. La tanharanna alghariba hala ghurbatihi faddahru yanharuhu bidhulli walmihani. Anasema mgeni anapokuja kwenu wala usimkaripie, usimbeze mgeni bwana, lakini shida za pale nyumbani ndizo zitakazomkaripia. Na kuna mshairi mwingine alisema, khudhi alqana'ata min ad-dunya warudha biha wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha min ghairi al-qutni wal-kafani. Anasema tosheka, khudhi alqana'ata min ad-dunya, tosheka, chukua, yani uwe na sifa ya kutosheka katika dunia na uridhike na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Wanzur liman malaka dunya biajma'iha, na mtazame yule mtu ambaye alimiliki dunia kwa ujumla wake. Mtu alipewa kila kitu, akapewa mali, akapewa watoto, akapewa majumba, akapewa cheo, kila kitu akapewa. Anasema mtazame mtu huyo, hal raha minha min ghairi alqutni walkafani, lakini siku anapoondoka, anapokwenda ugenini, hakuna alichoondoka nacho zaidi ya nini? Ya sanda.
Kwa hiyo kama kuna maisha ya kuogopwa ni maisha ya kaburini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao hawa binadamu wana maisha ya barzakh, wana maisha ya kaburini, watakaa kaburini mpaka siku watakayofufuliwa. Maisha ya kaburini inaonekana ni makubwa, ni marefu kuliko maisha ya wapi? Ya duniani. Yaani inawezekana tokea umezaliwa hujamuona babu yako, si ndio? Lakini inawezekana utaishi labda utafikisha miaka 60 na wewe utakufa. Na babu yako inawezekana alikufa na miaka 50. Kwa maana yake babu yako amekaa kaburini miaka mingapi? 90, si ndio? Na wewe unapokufa wajukuu zako wanaokuja hawajakuona, au hata kama wamekuona watakuwa, wewe bado uko wapi? Kaburini. Kwa maisha ya kaburini ni marefu sana kuliko maisha ya wapi? Duniani. Mtume alayhi salatu wassalam alisema ummati wangu maisha yao ni baina ya miaka 60 na miaka 70. Ni wachache watakaovuka hapo. Na ukiangalia Mtume ni as-sadiqul masduq, ni mkweli wala si muongo. Watu wengi wanaokufa wana miaka mingapi? 60, 70, wanachezea hapo. Wengi wanaokufa ni wachache sana mtu akafa na miaka 80, 90, mpaka miaka 100. Ni wachache sana. Na mtu akifikisha miaka 100 ni mahututi. Ibn Qayyim anasema mtu akifikisha miaka 100 huyo ni maiti anatembea. Ni maiti anatembea kwa sababu hajielewi wala hajipati. Hata tunda likidondoka, kama kuna embe limedondoka, hawezi kulinyanyua. Kwa nini? Kwa sababu tayari kila kitu kimemalizika. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, Allah asema yule tunayempa muda mrefu basi tunamtia udhaifu katika maumbile yake. Kufikiri kunamalizika, viungo vinamalizika, nguvu zinamalizika. Latarkabunna tabaqan an tabaqi, Allah asema mtapitia vipindi baada ya vipindi. Unaanza ukiwa mtoto, unakwenda unakwenda unakwenda, kijana, baba, unatangulizwa katika vikao, kila kitu. Lakini kuna hatua ukifika unaanza kurudi nyuma tena. Ujana ule waondoka, unakwenda unakwenda, inafika hatua unakuwa kama mtoto, hata dhambi huandikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kalamu yako inakuwa imesimama, haifanyi kazi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kulala macho kukiandaa ni safari yake ya wapi? Ya kaburini. Innal ghariba gharibul lahdi wal kafani, mgeni hasa ni yule mgeni anayekwenda kaburini, huyo ndio mgeni wa kweli. Wa qaulu Allahi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu asema falaula kana minal quruni, falaula kwa nini, falaula kwa nini kusiwe, kana kusiwe, minal quruni katika vizazi, min qablikum vilivyokuwa kabla yenu, ulu baqiyatin, kwa nini kusiwe na watu waliobakia? Ulu baqiyatin, kusiwe na baqiyatun minal qaum, kusiwe na watu waliobakia, yanhauna anil fasadi, wanaokataza ufisadi, fil ardi, illa qalilan, isipokuwa ni wachache mno wanaokataza ufisadi katika wengi, mimman, katika wale ambao anjaina, tuliowaokoa, minhum, miongoni mwao. Allah anasema falaula kana, kwa nini kusiwe, minal quruni, katika vizazi, min qablikum, vilivyopita kabla yenu. Na neno karnu katika Qur'ani na hadithi lina maana ya kizazi, halina maana ya miaka 100. Fama balu alquruni alula. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa kam ahlakna min qablihim min qarnin, kuna vizazi vingapi tuliviangamiza. Mtume alayhi salatu wasalam asema khairul quruni qarni, kizazi bora ni kile kizazi changu. Kama sasa hivi mnavyotuona hapa hivi tulivyo, Sisi tunaitwa nini? Ni karnu. Tukiondoka sisi, wanaokuja wanaitwa nini? Karnu. Kwa hiyo mfano Mtume aliposema kizazi bora, karne bora ni ile iliyokuwa mimi, kisha ya wanaokuja na wanaokuja, maana yake anajikusudia yeye na maswahaba zake, kisha wakiondoka wanakuja nani? Matabi'i, kisha matabi tabiina. Na ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya matabi kama kina Alimamu Malik walizaliwa katika karne ya kwanza kabisa, karne ya kwanza ambao alikuwepo Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani ukikuta neno qarnu, fama balu alquruni alula, ni zipi hizo habari za vizazi vya mwanzo? Sio karne za mwanzo, vizazi vya mwanzo, kwa sababu kila kizazi katika lugha ya Kiarabu huitwa nini? Huitwa karnu. Lakini vile vile karnu unaweza likatumika kwa maana ya miaka 100. Ndio hapo Allah sema falaula kana minal quruni, kwa nini kusiwe katika vizazi min qablikum, vilivyokuwa kabla yenu, ulu baqiyatin, venye kubakia, kusiwe na watu waliobakia, yanhauna, wanaokataza, anil fasadi, ufisadi, fil ardi, illa qalila, ila kulikuwa na watu wachache, mimman, katika wale ambao anjaina, tuliowaokoa, minhum, miongoni mwao. Wa an Abi Huraira, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza kwamba katika kila kizazi, hata kama watu watakuwa waovu namna gani, lakini kupatikane ulu bakia, kupatikane kikundi cha watu ambao kazi yao itakuwa ni kuamrisha nini? Mazuri na kukataza mabaya, ambao sasa hawa wachache ndio wanaonekana kwamba ni wageni. Yani kuna mambo leo ukizungumza katika jamii yanaonekana ni mambo mageni kwelikweli. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bada alislamu ghariba, ulianza Uislamu ukiwa mgeni. Kila mtu ukimwambia Uislamu haelewi. Wasayaudu ghariba, na utarudi ukiwa mgeni. Tafika hatua mtu ukimweleza Uislamu haelewi, anakushangaa. Kama badaa, kama ulivyoanza. Fatuba, basi kheri iliyoje, lilghurabai, kwa wale wageni. Kheri iliyoje kwa wale wageni. Maanake kipindi hicho kwa wale watakaoonekana kwamba ni wageni watakuwa na kheri zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warawahu Ahmad, na amepokea Ahmad min hadithi Ibn Mas'ud wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo Mtume akasema, akaulizwa, wa manil ghuraba, ni kina nani hao alghuraba ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, an-nizau min alqabaili, ni vikundi katika makabila tofauti tofauti. An-nizau min alqabaili, ni vikundi katika makabila tofauti tofauti. Yani wote si kwa maana ghuraba ni kabila moja, ni mkusanyiko wa makabila tofauti tofauti, sawa, wote wakawa ni kitu kimoja kwa ajili ya kusambaza sunna za Mtume. Wa fi riwaya Mtume akasema alghuraba alladhina, ni wale ambao yuslihuna, wanaotengeneza, idha fasada nnasu, pindi watu watakapoharibika. Idha fasada nasu, watu watakapofisidika, watu watakapoharibika, basi hawa kazi yao itakuwa nini? Ni kutengeneza. Walitirmidhi min hadithi Kathir, pia amepokea Imam Tirmidhi hadithi iliyosimuliwa na Kathir ibn Abdullah an abihi an jaddihi, Mtume alayhi salatu wasallam asema tuba lilghuraba, kheri iliyoje kwa wale wageni, alladhina, ambao kwamba yuslihuna, wanaotengeneza ma kile ambacho afsada nnasu, walichoharibu watu, min sunnati, katika nini? Katika sunna zangu. Wa an Abi Umayya qala sa'altu Aba Tha'laba, nilimuuliza Aba Tha'laba, faqultu, nikasema ya Aba Tha'laba, kaifa taqulu, unasemaje fi hadhihi alaya, katika aya hii unasemaje katika aya hii Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, lazimikianeni na nafsi zenu. Alaikum anfusakum, lazimikianeni na nafsi zenu, shikamaneni na nafsi zenu, ziangalieni nafsi zenu.
La yadhurukum, hatawadhuru, man, mtu ambaye, dhalla, aliyepotea, idha htadaitum, mtakapoongoka nyinyi. La yadhurukum, hatawadhuru, man dhalla, yule aliyepotea, idha htadaitum, ikiwa nyinyi mtaongoka. Yani kama mtu ameamua kupotoka mwenyewe na wewe ukaamua kushikamana na njia ya Mtume alayhi salatu wassalam, Allah asema huyu hatokufanya chochote, hatokudhuru kwa chochote. Qala, anasema Abu Thalaba, amma wallahi, naapa kwa Allah, laqad sa'altu anha, hakika nimemuuliza kuhusu aya hii, khabira, yule mwenye habari ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Thalaba asema mimi nimemuuliza yule mwenye habari.
Huko ni
Sa'alta, laqad sa'alta anha, hapana, sa'altu, laqad sa'altu anha khabira, hakika nimemuuliza kutokana na aya hii mwenye habari. Sa'altu anha, nimemuuliza kutokana na aya hiyo Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, Mtume alipoulizwa kuhusu aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, lazimikianeni na nafsi zenu, la yadhurukum, hatowadhuru, man dhalla, yule aliyepotea, idha htadaitum, mtakapoongoka. Mtume akaulizwa kuhusu hii aya, faqala, akasema, bali itamiru bil ma'rufi, shikamaneni na kuamrisha mema, watanahau, na kukataza, anil munkari, mambo maovu. Bali itamiru, shikamaneni, bil ma'rufi, kuamrisha mema, watanahau, na katazeni, anil munkari, na mambo machafu, kukataza mambo machafu. Kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ina kikomo, ina kikomo. Mtume akasema hata mtaendelea kufanya hivyo, kuamrisha mema na kukataza mabaya, mpaka pale ambapo idha raaitum, mtakapoona shuhan mutaa, ubakhili wenye kutiiwa. Mtakapoona ubakhili wenye kutiiwa, yani ubakhili unatiiwa, yani vile mtu nafsi yake inavyomwamrisha afanye hivyo hivyo. Wa hawan muttabaa, na matamanio yenye kufuatwa, vile matamanio yanavyotaka na mtu afanye hivyo hivyo. Wa dunya muathara, na dunia ambayo inatangulizwa zaidi, muathara, inatangulizwa zaidi, ukaona watu wanatanguliza zaidi dunia. Wa i'jaba, na kuvutiwa, kulli dhi ra'yin, kila mwenye rai, biraihi, na rai yake. Wa i'jaba, na kuvutiwa, kulli dhi ra'yi, kila mwenye rai na rai yake. Fa alaika, basi lazimikiana, binafsika, na nafsi yako. Muda huu achana na watu, lazimikiana na nini? Na nafsi yako. Angalia kwamba kwa sasa nafsi yangu inataka nini, acha nifanye ibada zangu kuandaa safari yangu. Wadaanka alawami, na waache kutokana na wewe alawami, hawa watu wa kawaida hawa, achana nao, fanya kwako. Wadaanka, waache kutokana na wewe alawami, hawa watu wengine. Fa inna min waraikum, hakika mbele yenu. Na neno wara linatumika kwa maana ya mbele na maana ya nyuma, neno wara, sawa. Fa inna min waraikum, hakika mbele yenu, ayaman, kuna masiku yanakuja. Mtume asema asabiru fihinna, yule atakayesubiri katika hayo masiku, mithlu alqabidhi, ni mfano wa mtu aliyeshika kaa la moto. Mithlu alqabidhi, ni mfano wa mtu aliyeshika kaa la moto, ala aljamri, kaa la moto. Mambo haya Mtume anayataja. Mtume anasema utakapoona ubakhili unatiiwa, Na matamanio yanafuatwa na dunia inatangulizwa sana, wa dunia muathara, dunia inatangulizwa sana, na ukaona kila mmoja ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, kila mtu akawa anavutiwa na rai yake, yani anachokiona yeye anaona ndio sahihi. Mtume anasema lazimikiana na nafsi yako, fa alaika binafsika, iangalie sana na nafsi yako wewe, achana na watu. Wadaa anka alawami, hawa watu wengine achana nao. Muda huo utakapoyaona haya, Mtume anasema lazimikiana sana kuiangalia nafsi yako, achana na watu. Kisha akasema fa inna min waraikum, hakika mbele yenu huko ayaman, kutakuwa na masiku, asabiru fihinna, yule atakayevumilia katika masiku hayo, mithlu alqabidhi ala aljamri, ni sawa na mtu aliyeshika kaa la moto. Yaani kipindi hicho dini itakuwa inapigwa vita, na wewe ukionekana ni mtu wa dini unasemwa sana, unaonekana ujamaa na udini sana huyu. Kwa hiyo Mtume anasema kipindi hicho itakuwa ni kipindi kibaya sana, yaani ni sawa na mtu aliyeshika nini? Kaa la moto. Wajua mtu akishika kaa la moto huwa halitulii, ni kuli zungusha zungusha kwa mikono miwili, unalitupatupa. Sasa ule uvumilivu ambao utakuwa nao, ambao mtu anaweza akauhimili kipindi ameshika kaa la moto, Mtume anasema itafika kipindi dini kuishika ili uwe unaonekana kwamba umeshikamana na dini, ni sawa na mtu ambaye ameshika kaa la moto. Dini ni chungu, dini ni ya moto. Sasa uangalie kwamba nikubali kufa kwenye dini yangu au niache dini yangu. Na Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na leo kuna watu dini kwao iko nyuma, ni Muislamu lakini nini bwana, dini dini dini, nyinyi mnajua dini bwana, dini si za Waarabu tu hizi. Muislamu yoyote ambaye anaona kwamba hii dini ni ya Waarabu, huyo ni kafiri. Huyo ni nani? Ni kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama arsalnaka illa kafatan linnasi, ewe Muhammad, hatujakutuma wewe ila tumekutuma uende kwa nani? Kwa watu wote. Mtu anaweza akasema lakini kwa nini sasa mtume ni Mwarabu? Sasa kama Allah angesema basi tulete mtume Mwafrika, Waarabu nao wangeuliza. Na katika historia ya manabii walioletwa inasemekana Waarabu walikuwa ni wachache sana, hata watano hawafiki. Manabii Waarabu wengi walikuwa ni Bani Israila katika Mayahudi na Manaswara, kwa sababu hawa ndio walikuwa watu wakorofi. Kwa hiyo Allah alipeleka manabii wengi kule. Lakini je, Afrika Allah hakuleta manabii? Walikuwepo. Afrika kulikuwepo na manabii. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusuhum alayka, kuna mitume ambao sisi tumekuelezea taarifa zao na kuna mitume ambao hatujakupa nini taarifa zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula, hakika tumepeleka katika kila umma mjumbe. Fi kulli ummatin, katika kila umma. Neno umma hapa katika lugha tunasema ni nakara, manake kila sehemu ambayo kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka nini? Mjumbe. Sasa utajiuliza, sisi Waafrika ni watu au si watu? Kama ni watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ummatin alipeleka nani? Rasul. Lakini hata Luqman alayhi salam, Luqman ambaye kuna sura nzima kabisa inaitwa Suratu Luqman. Luqman alikuwa ni nani? Ni Mwafrika, alikuwa ni Mwafrika. Kwa hiyo mtu anayekataa Uislamu ni yeye tu, lakini hana mtu hoja kusema bwana, Uislamu mimi siukubali kwa sababu ni kadha na kadha. Ni uongo. Allah subhanahu wa ta'ala katika jamii zote alipeleka rasuli kutokana na eneo la watu hao. Kisha Mtume akasema lilamili fihinna, yule atakayefanya amal fihinna, katika masiku hayo, ajru 50, atapata ujira 50 rajula, atapata ujira wa watu wangapi? 50. Yaamaluna, wanaofanya matendo, mithla amalikum, mfano matendo yenu. Yani mtu mmoja katika hao watakaokuja huko mbeleni katika hayo masiku magumu, yule atakayefanya amali nzuri atakuwa ni sawa, atalipwa ujira wa watu wangapi? Wa watu 50, watu ambao wanafanya matendo mfano wa matendo ya nani? Ya maswahaba. Mtu huyu atapewa ujira wao. Qulna minna au minhum, katika sisi au miongoni mwao. Qala, Mtume akasema, bal minkum, bal miongoni, yani ujira atakaolipwa ni wa watu 50 katika nyinyi maswahaba, katika nyinyi maswahaba. Mtu gani? Yule ambaye atafanya amal katika yale ayaman, yale masiku ambayo ni masiku ya moto. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.